Ukiwa kiongozi, na sasa wewe ni kiongozi na ni kiongozi mwanamke, bakia kuwa mwanamke. Baki kuwa mwanamke, hupungui chochote ukibaki kuwa mwanamke, na kwamba ni wewe ni mwanamke. Wengi wanapata tabu kwa sababu anajaribu kuwa mwanaume. Yeah. Yaani anaanza kufikiri akifokafoka, akipewa UDC, weka huyu ndani, weka yule, nasema wewe. Baki kuwa mwanamke. Kila mtu atakuheshimu na kila mtu atakuheshimu. Unayehisi uheshimiki ni wewe. Wewe kama ni mkuu wa wilaya, ni mkuu wa wilaya tu. Wewe kama ni afisa tarafa, ni afisa tarafa tu. Kama wewe ni mheshimiwa mbunge, ni mheshimiwa mbunge, na kila mtu anakuheshimu. Anayejihisi mwanamke ni wewe. Na ajenda kusema mimi kama mwanamke, mimi kama hii, achana nayo. Nani hajui? Achana na hiyo biashara. Wewe DC songa mbele. Wewe mkuu wa mkoa, wewe songa mbele. Wewe mbunge songa mbele. Kila dakika, oh, mimi mwanamke, sijui sisi wanawake. Kwani nani kakwambia kuna shida gani? Eh? Na mnashiriki hata kuwaharibu viongozi wetu wa juu. Mheshimiwa kama mwanamke, mwanamke huyu ni kile cheo. Nani amesema mwanamke? Yaani iko wapi hiyo biashara? Mbona mmenyamaza? Alikuwepo hapa Mama Kinda alipokuwa spika, mimi msaidizi wake. Wala mimi sitaji popote. Kila wakinyanyuka, spika mwanamke, spika mwanamke. Sasa najiuliza, kwani kuna shida gani? Ni kweli spika Mama Kinda mwanamke ni spika. Sasa kuna shida gani? Hii mwanamke anakujaje? Mbona mimi amniambie mwanaume? Si mnaona kuna shida eh? Yaani nyinyi mkiwa na nafasi, nyinyi wenyewe ndio mnaanza mwanamke, mwanamke. Yeah. Haina kazi, haina maana. Mwenyekiti wa kamati, mwenyekiti wa kamati. Wewe mwenyekiti wa kamati kama mwanamke. Yaani wewe ndio unawakumbusha watu, wewe mwenyewe ndio unajishusha tuseme. Na kujiweka kwenye klasi mwenyekiti, mwenyekiti. Wewe mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wetu wa kijiji fulani. Mtu atauliza, mwenyekiti wenu mwanamke, inakuhusu? Kabidi ujumbe wangu huo. Na ndivyo walivyo wenzetu wa Norway nilichojifunza. Wanabaki walivyo. Ni wapole sana. Ni wataratibu sana. Ukiwa umeenda benki, umeenda posta, umeenda wapi, unakata tiketi, utahudumiwa vile vile, yani vizuri, utafikiri wako kanisani, yani utafikiri utaratibu ule wa kanisani hivi. Yani mpaka unafurahi, unaona hawa watu vipi? Huyu ndio cheo fulani. Watakuheshimu zaidi utakavyomhudumia mtu vizuri, afu anagundua, kwani huyu ni nani? Mheshimiwa mbunge. Mheshimiwa mbunge ametuhudumia sisi chai. Amenyanyuka mwenyewe akatuwekea chai kwenye. Watakuheshimu na kesho kutwa na kesho kutwa. Lakini umekaa pale huwezi kufanya chochote kwa sababu wewe mkubwa na wewe ni mwanamke. Wewe bwana wewe wahudumie tu chai jamani, karibuni karibu. Yaani unawapa mtihani, unawapa deni hao watu ambalo watasimulia siku zote. Yaani mheshimiwa alikuwa anatugawia soda mwenyewe mkononi. Ndio namna ya kushinda ubunge hiyo wakati wa kampeni. Unahudumia mwenyewe, unafanya nini mwenyewe. Kama yani natural, kama mama, kama mwanamke ali, wanawake ni wakarimu, wanawake ni watu wema, wanawake wanatunza, wanawake wanajali, unabakia na sifa zile zile. Sasa plus cheo ulicho nacho, watakuheshimu zaidi na zaidi na zaidi. Ambacho hawatarajii jamii yetu ubadilike. Yaani baada ya kupewa cheo sasa umeacha kuwa mwanamke. Hilo ndo hawatarajii. Sasa uko kwenye mabaa mpaka usiku wa manane, unavaa kiajabu ajabu, lugha yako imebadilika, umeshakuwa si mtoto wa kike tena, ni kitu kingine. Na hakuna hasara yoyote katika kuwa mtoto wa kike. Kuna hasara gani? Hakuna.
Hasara yoyote, kwa sababu kwenye jamii zetu na mila zetu mtoto wa kike ni mtoto wa heshima, ni mtoto wa kuheshimiwa, ni mama. Hata baba, watoto wa kike wakishakuwa, huwezi kuchukua fimbo na chapa chapa tu mtoto wa kike ovyo ovyo, kila mtu atakushangaa, lakini unaweza kayadunda ya kiume.
Lakini kabla sijamaliza niseme, wanawake mpo? Haya, leo hapa mmempa tunzo rais wenu, rais mwanamke, kwa bashasha na furaha kubwa. Lakini nataka niwaambie wanawake, bado hatujaweka rais mwanamke. Rais mwanamke huyu amekaa kwa sababu ya kudra ya Mungu na matakwa ya katiba. Wanawake oye! Tulichokichangia sisi na dada zetu na mama zetu kina mama Anna Abdallah ni ile kusukuma mpaka mwanamke akawa makamu wa rais. Ule ndio mchango mkubwa tumeufanya wanawake. Wanawake oye! Lakini kufika hapa, kama isingekuwa kudra ya Mungu, ingekuwa ngumu sana. Tungefikia hapo kila mwaka tunakwenda hapo ni hapo ni hapo. Sasa ndugu zangu, rais mwanamke tutamweka mwaka 2025. Wanawake oye! Tanzania oye! Ndugu zangu, mwaka 2025 tukifanya vitu vyetu vizuri, tukishikamana, tukimuweka rais wetu, tutakutana hapa kwa furaha kubwa sana. Wameanza kutuchokoza, wameanza kutuchokoza, kuandika kwenye vigazeti Samia hatasimama. Nani kawaambia? Wanawake oye! Fadhila za Mungu zikija mikononi kwako usiziachie. Hizi ni fadhila za Mungu ndugu zangu. Wanawake wamefanya kazi kubwa kuleta uhuru wa nchi hizi. Wanawake tumefanya kazi kubwa kujenga siasa za nchi hizi. Tumebeba sana wanaume katika siasa za nchi hizi. Leo Mungu ametupa baraka mikononi. Tukiiachia Mungu atatulani.
Twende pamoja na Mama Samia.